Mtazamaji, bwana Shifta pamoja na DOKTA Kumbuka na wenyewe nao pia wamekuja kutia neno kufuatia kwa zile video ambazo zimeenda viral huko mitandaoni. Bwana Shifta na DOKTA Kumbuka bwana amekuja kuzungumzia zile video za kule GEITA baada ya ile harusi ya kifahari na jinsi ambavyo watu walivyokuwa wameonyesha kufuru ya fedha mkoani humo. Tukaona hapa reaction za kina MWIJAKU pamoja na DOTTO MAGARI wakiwa wanawaponda matajiri wa pande za huko GEITA kwamba ni washamba, wanaishi porini, wananunua magari ya kuendea shambani na sio magari ya luxury kama the way ambavyo matajiri wa Dar es Salaam wanavyofanya. Sasa kutokana na kauli hizo, Shifta mmoja kati ya entertainer Tanzania naye pia amekuja kutia neno kuhusiana na hiyo issue.
Futeni clip zenu DOTTO MAGARI na MWIJAKU. Mnaongelea matajiri sijui ya Katoro na GEITA. Jamani, nyinyi ni ma influencer wa kongwe, mna laini zenu. Kanda ya Ziwa kwa kuna ma influencer wao, yani kuna watu wao wenyewe washawapitisha. Msitegemee kesho kwamba mtaitwa sijui njooni Katoro muonekane mnapewa hela, hamwitwi. Hamwitwi. DOTTO huwezi kuitwa, MWIJAKU huwezi kuitwa na tajiri yote wa Katoro GEITA au kanda ya Ziwa. Kule kuna influencers wao ambao wao wamewapitisha na wanaamini kwamba hawa ndio influencers ambao wanaweza kutuongelea sisi. Washapatikana. Sasa nyinyi mnaamka sasa hivi mnatafuta tu sababu mtafute line kinguvu. Acheni tamaa za kijinga hizo. Yaani hizo ni tamaa za kijinga. Kwa heshima ambayo mko nayo nyinyi, ma influencer ambao tayari mshafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, mshapata endorsement nyingi sana za makampuni mengi sana. Mimi binafsi nilitegemea kuona kwamba sasa hivi mtaamka kusifu kile ambacho kimefanyika, lakini mmeenda mnaponda ili mradi tu yani tajiri akasirike, alafu baadaye mtafuteni ile mimi muoneshe kama mimi nina hela. Matajiri siku hizi wana elimu, hakuna tajiri mshamba design hiyo. Hayupo mshamba, endeleeni wewe. Kama ndoto endelea kuuza magari, wewe mwingine endelea kupiga kelele sehemu yako nyingine, pigeni kelele kwa upande wenu. Acheni kuongelea vitu ambavyo tayari mnajua kuna influencers kule wapo na wanafanya vizuri sana. Hata sisi tunaenjoy kujua tu. Sisi wengi tunapata taarifa kupitia influencers wa Mwanza. Nyinyi sasa mnataka na nyinyi mtu muizungumzie kanda ya Ziwa. Hiyo haiwezi kukubalika kiukweli, na kwa kifupi, hamuitwi, hamuitwi, hayupo tajiri paa sasa hivi, na huko kuna hela kweli. Tunachangamka. Unaona matajiri kweli huko, ni tajiri mna nani sisi? Yaani hapo anapiga pesa kama Yesu. Naye mwenyewe kweti nani mnaishi wapi si jamani kweli? Influencers wa kanda ya Ziwa ndo hao tunawataka na tuna enjoy. Sisi tupate taarifa kutoka kwao. Acheni tamaa.
Huyo alikuwa ni Shifta, lakini pia vile vile upande wa pili bwana hapa yupo mdau mwingine huyu bwana ni DOKTA Kumbuka, naye pia amekuja kutia neno kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko Katoro.
Haya ndugu zangu, tangazo, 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 tangazo la mgambo, la mgambo likilia, huyo kuna jambo. Sasa hivi naona watu kila mtu mnagombania matajiri wa Katoro huko GEITA. Jamani, natamka tena, chezeni mnapocheza, ila msije mkaingia kwenye matajiri zangu wa Chunya makongorosi. Matajiri zangu wa Chunya, Chunya iacheni, Chunya ni yangu, Chunya ni ya kwangu. Matajiri zangu wa Chunya kina Kiando, nakwambieni kabisa, msiwaingilie huko, msiwaguse. Ukiwagusa tunalogana, tunalogana. Kina Achimwene ndo matajiri zangu hao, ndo matajiri zangu hao. Yaani msiisuka kanda ya juu huko kusini, usiishike kabisa, naomba kabisa. Yaani watu gombanieni huko huko. Nitakupiga jini, nitakupiga jini la stroke, nitakupiga jini la stroke. Lakini huko huko Mwanza, huku juu msiguse kabisa. Nyanda za juu kusini, msiguse kabisa nyanda za juu kusini, msiguse. Yaani huku mna matajiri zangu makongorosi, Chunya yote ile na matajiri zangu. Sitaki mshoboke huko. Gombanieni huko huko. Kwa matajiri zenu wanavaa mipete kama vile wako kilingeni. Huku sitaki mtu. Nitakuja kumpiga mtu jini, nitakuloga, nitakuloga. Tangazo liwafikie.
Naam mtazamaji bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari kuhusiana na moja kati ya story ambazo zina make headline leo. Ni takriban siku ya pili au ya tatu. Bwana, unaambiwa kwamba Wasukuma bwana wameamua ku shut down Dar es Salaam au Tanzania nzima, kwa sababu story ambayo ina trend sasa hivi ni kuhusiana na Wasukuma kutoka pande za Katoro huko mkoani GEITA. Bwana, hawa jamaa bwana, kanda ya Ziwa imetisha kweli kweli kutokana na moja kati ya harusi ambazo zimehappen hivi karibuni, ambayo imehappen pande hizo.
Sasa ukisikia jeuri ya pesa au kufuru, ndo hicho ambacho amekifanya bwana huko bwana. Ni kwamba wakati mtoto wa tajiri wa kanda ya Ziwa anaolewa, bwana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Kwanza kabisa bwana, ukumbi wenyewe ulikuwa ni wa kifalme. Ukiachana swala la ukumbi, kulikuwa kuna swala zima la msafara. Umeona bwana, yani katika hii harusi ya huyu mtoto wa tajiri huko GEITA, ni kwamba kulikuwa kwanza kabisa kuna msafara wa magari aina ya Prado TX au bwana ma V8 ya kutosha, ndio ulikuwa msafara huo kuelekea katika send off ya huyo binti. Lakini ukiachana hivyo, binti bwana alitolewa nyumbani kwa bibi yake kupelekwa saluni na helicopter. Hebu fikiria, binti bwana ametolewa, yani imekodiwa helicopter kwa ajili tu ya kumsafirisha huyu binti asipate shida ya foleni katika siku yake special kabisa, wakati anaenda kufanyiwa send off. Lakini pia msafara wenyewe wa kuelekea ukumbini bwana uliongozwa na farasi, alafu nyuma ndo zikaja hizo V8 za kutosha na mambo mengine mengi sana. Lakini sasa jambo hili lilivyofika ukumbini ndipo kufuru ilipozidi kuonekana. Bwana, huko Katoro GEITA bwana, unaweza ukaambiwa kwamba wameweza wakaweza tena, kutokana na kwamba bwana, moja kwa moja katika venue yenyewe, yani ukumbini huko, ni kwamba Ali Kiba, moja kati ya wasanii malejendari Tanzania, wasanii ambao wana historia ya kuwepo katika industry ya muziki wa Bongo Flava zaidi ya miaka 25, msanii ambaye sasa hivi ana utajiri, ana media, ana vitu kadhaa ambavyo anavimiliki, lakini matajiri wa GEITA katika harusi ya binti yao wakaamua kumuita wamlipe aje perform katika harusi yao. Sio jambo la kawaida kumuona mara nyingi Alikiba akifanya vitu kama hivi, lakini this time around dau ambalo Alikiba ameambiwa kwamba analipwa ilibidi tu akubaliane na hiyo hali. Kwa hiyo moja kwa moja ameenda kuperform. Baada ya performance ya Alikiba, matusi ndipo hapo sasa yakaanza kuonekana kwenye swala zima la mchango, swala la kutoa zawadi. Zawadi bwana ulikuwa ni mchezo wa pesa, hakuna mtu anayekuja kutoa wala nini, ilikuwa madolari bwana, yani ilikuwa ni madolari mwanzo mwisho, na sio tu madolari, ni kwamba pia vile vile bwana tulishuhudia noti za 10,000 10,000 za kumwaga. Yani kwa kifupi ni kwamba mtu ambaye ametoa hela ndogo alikuwa ametoa 200,000, lakini zaidi ya hapo ilikuwa ni mamilioni ya mafedha yalikuwa yanatolewa. Bwana, familia kamati kwa ujumla wametunza takriban bilioni 1 na milioni 400 za Kitanzania kwa ajili tu ya hawa maharusi kwa ajili ya kuanzia maisha. Yaani huyu jamaa ambaye ameoa hapa bwana, kwa kifupi ni kwamba yuko settled, kwa sababu kutumia bilioni sio jambo dogo. Bilioni 1.4 unaweza kutumia 70,000 kwa kila siku ukaishi kwa muda wa miaka 56 bila kuijua shida au ziki ya fedha. Hiyo ni kwa calculation za haraka haraka bwana, unaambiwa hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Sasa Paul Brand, bwana huyu ndio chawa wa kanda ya Ziwa wanamuita hivyo bwana, ni kijana mjanja kwelikweli huko mitandaoni, amejitokeza na kuipromote hii harusi huko katika mitandao ya kijamii na ndio ikapelekea kutrendi almost siku ya tatu leo. Bado hii ni moja kati ya talk of the town kwa sasa hivi bwana, ukizungumzia watu wa Katoro unajua kabisa kwamba unazungumzia mabilionea. Mambo mengi sana yameibuka bwana baada ya ndoa hii. Maana kwanza kabisa Paul mwenyewe ameelezea kuhusiana na jinsi ambavyo walivyokuwa wanatunza fedha na mambo mengine mengi. Nataka usikilize baadhi ya matukio ambayo Paul ameripoti, maana yeye alikuwa ni moja ya watu ambao walikuwa wamealikwa katika harusi hiyo.
Kutana yule binti aloisimamisha Kahama. Yaani huyu ndo baba yake akasema kwamba mwanangu, siku unaolewa nitakuonesha ufahari, nitakuonesha ukubwa ulionao. Mambo, umependeza. Unajisikiaje harusi yako kuwa namba moja sasa hivi? Kwa sasa hivi ndo namba moja kanda ziwa, hakuna nyingine, hakuna nyingine. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Nadhani umemsikia hapo mtoto wa tajiri mwenyewe hana maneno mengi, anakuambia anajisikia vizuri kuona kwamba harusi yake.